Za nchi yetu, lakini pia inachangia asilimia 17.5 ya GDP. Kwa ni sekta muhimu sana ambayo wizara na serikali imewekwa katika wizara za kipaumbele. Sekta hii inachangia ajira za takriban watu milioni 1 katika nchi yetu. Aidha, sekta hii ya utalii ni sekta ambayo tunaamini miaka michache ijayo itakuwa tegemeo kubwa katika uchumi wa nchi. Hivi karibuni iliweza kuwavutia watalii wengi sana. Tumefikisha watalii takriban milioni 1.6 na tumeproject kufikisha watalii milioni 2.4 itakapofika mwaka 2022. Kwa ni matumaini yetu kwamba sekta hii inakuwa na wala haijasimama. Ndugu zangu waalikwa, malengo ya serikali kwenye awamu ya 5 ni kukuza sekta ya utalii, ikiwepo utalii wa ukarimu, na kuna mahitaji makubwa sana ya watumishi katika eneo hili. Nimefanya ziara katika hoteli nyingi sana katika maeneo ya hifadhi na kwenye miji. Moja ya kilio kikubwa cha wamiliki wa hoteli ni wahudumu wenye sifa. Wengi wana vyeti lakini hawana utaalamu. Nimefurahishwa, nakumbuka mwaka jana nilisema hili, lakini mkurugenzi amesema walikuwa wanahangaika sana na ile hard part. Ukichukua kompyuta ina software na nini na hardware. Sasa wanahangaika sana na mavitabu na manini na manini na manini kama sifa ya mtumishi bora. Lakini sasa wamekwenda zaidi kwenye kujenga confidence na practical way ya kufanya kazi ya utalii. Na actually kwenye sekta ya utalii unaweza ukawa hujasoma kabisa, lakini as long as you can communicate, you can provide quality service, wewe unaweza ukamvutia mtalii kuja Tanzania. Mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuongeza nguvu katika sekta ya utalii kwa kuongeza idadi ya hifadhi za taifa. Tulikuwa na hifadhi za taifa 16, sasa tukaongeza 6, tunazo 22 na tunazo 22, 23. Na kuimarika kwa eneo hili maanake ni kuimarika kwa utalii nchini, ni kuongezeka kwa mahitaji ya wataalamu katika sekta hii. Na mtalii duniani analipia mambo mawili makubwa. La kwanza ni ukarimu, yani huduma anayokuja kuipata, na ya pili ni usalama wake. Kwa hiyo kuongezeka kwa hifadhi kunaashiria kuongezeka kwa mahitaji ya watu wenye sifa katika eneo hili.